Bus.
Kanyaunyau.
Saba juu.
1, 3, 5, 7.
2, 4, 6, 1.
Pause, cut. Tuendelee, twende. John.
Yeah.
1, 3, cut.
2, 4,
Meshack, twende.
1, 3, 5, 7.
2, 4, 6. Safi, safi, matatu.
Yeah.
Saba juu.
Twende.
1, 3, 5.
2, 4, 6.
Ah, twende. Sungura kasema.
Sungura akasema.
Sungura kasema, shika kichwa.
Naam.
Shika mkono. Ah, turudi nyuma, tuna uwanja, tuna uwanja. Uwanja ni mkubwa huo, tanueni, tanueni. Sogee, sogee. Ah, twende. Meli, meli. Twende. Ah, Sungura kasema, shika kichwa.
Twende.
Shika mkono. Twende. Shika miguu.
Twende.
Ah.
Mzee bonda tope.
Kabla tope.
Tope bonda zitabondwaje?
Kabla. Director, director, tunashoot kesho, tunashoot kesho.
Twende.
Twende.
Unaweza kuwa na ndoto na ikaishia usingizini, una fikra kubwa zikaishia ardhini. Uhalisia na ndoto vitu vipo mbalimbali, yani unaweza kuwa na picha na ukaishia kuona kivuli. Unaweza kukatisha ama kuendelea. Maamuzi ni yako.
Jamani, ni vita gani hiyo isiyotumia silaha?
Ndiyo, hii ni vita ambayo haitumii mawe wala marungu. Ni vita ambayo haitumii sime wala mikuki. Ni vita ambayo haitumii bunduki wala mabomu. Tukimbieni. No, uko sawa kweli? Sasa hiyo ni vita hii ambayo haitumii silaha aina yoyote.
Ni kweli duniani kote hakuna vita ya kupigana bila kutumia silaha, na kwa muonekano wa mavazi yao ni wazi utakuwa umechanganyikiwa.
Mbaya zaidi, mashujaa wote wanaopambania vita hii hawajui kama wapo vitani. Hawa mashujaa hawana tofauti na mchezaji ambaye amepewa jezi na hajui mchezo. Ni kweli. Matokeo yake watakufa, watakufa, watakufa bila wao kujitambua.
Shambulia! Hakikisheni mnaua wote, asibaki hata mtoto aliyezaliwa leo. Nini kinaendelea? Ni wakina nani hao?
Vita. Kimbieni! Tumezungukwa kila kona na hatuna pa kukimbilia. Sisi ni mashujaa tuliozaliwa hai katika matumbo ya mama zetu, na tupo katika dunia ya vita, na mbaya zaidi, hatujui kama tupo vitani. Hivyo basi tutakufa kama wanyama.
Hakikisha ninawanyanyasa na kuwatesa kabla ya kuwaua.
Mimi ni kama mbwa. Nikikuganda nimekuganda. Hata uwe msomi wa PhD utakuwa mjinga tu.
Vita!
Bwana, ukisikia fainali ndio hii. Na Waswahili wanakuambia kwamba usiku wa deni hauchelewi. Basi ningependa tuwapigie tena makofi mengi tafadhali. Hao ndio Nguvu Kazi Art Group. Maneno kidogo, kazi kubwa. Bwana, bila kupoteza wakati ningependa kuwaleta washiriki wetu wa pili. Nao sio wengine bali ni All Star Art Group. Makofi mengi.
Okay, we can do it. Let's go guys. Vipi? Twendeni, hatuna muda wa kupoteza.
Sidhani kama ni wazo zuri. Umeona ulichokifanya nguvu kazi? Tutaenda kujiaibisha tu.
Sikia Ram, sisi ni bora kuliko wao, na ndio maana tumeweza kufika fainali bila uwepo wa George. Hivi unadhani wao wangeweza kufika fainali bila uwepo wa Samba?
Ni kweli. Lakini unajua kwamba hatuwezi kushinda fainali mbele ya Samba bila uwepo wa George. Na nadhani tunapaswa kutosheka na hatua hii tuliyofikia. Ndugu zangu, siwezi kwenda kuaibika pale mbele ya hadhara yote hii.
Sikia Ram. Ram. Okay. Tuna mapengo mawili sasa. George and now Ram. But we can do it, right? Let's go.
Ndio maana mimi nachukia sana mapenzi. Hivi mnajua tangu George aondoke, Wagana yupo sawa kabisa. Halafu pili, Ramu ameondoka hapa na alikuwa anahusika mkubwa katika igizo letu.
Hii ndio ilikuwa nafasi yangu pekee ya kuwathibitishia wazazi wangu kwa jinsi gani mtoto wa kike anaweza fanya chochote na kuwa yoyote amtakaye. Na kwa hilo naona kabisa ndoa ikiniita. Nitawakumbuka sana guys.
Na wewe pia unaweza ukamfuata ukitaka.
Mimi na wewe inatakiwa tuungane na Gana. Si ndio? Tusije tukafanya mambo mengine tofauti. Mimi naye haitaki kabisa tumwache.
Mimi nishamwekea ahadi siku zote kwamba nitakuwa naye, lakini kwenda stejini pale siwezi. Tutaibika wote hapa
Lakini haipaswi tuondoke, si ndio?
kabisa. Haipaswi tuondoke hapa.
Basi.
Tafadhali, tunakusubiri wewe.
Alright. Nadhani All Star Art Group hawakujiandaa vizuri kwa bahati mbaya. Basi kwa ruhusa niliopewa na majaji, ningependa kuwatangaza washindi wetu wa usiku wa leo, na hao ni Nguvu Kazi Art Group.
Unaweza kuwa na ndoto na ikaishia usingizini, una fikra kubwa zikaishia ardhini. Uhalisia na ndoto vitu vipo mbalimbali, yani unaweza kuwa na picha na ukaishia kuona kivuli. Umbo, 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 umbo. Unaweza kukatisha ama kuendelea, maamuzi ni yako, kukwama ama kusogea. Ni umbali kati ya ndoto, uhalisia, juhudi, mapambano yatakufanya kufikia. Umbo, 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 umbo. Ni umbali kati ya ndoto, uhalisia, juhudi, mapambano yatakufanya kufikia.
Wagana, tusamehe kwa sababu mimi binafsi nilikuwa tayari kupanda pamoja nawe stejini tukaaibike wote, lakini singesaidia kitu, maana tushapoteza shindano baada ya Lamu kuondoka.
Wagana, ni kweli kabisa. Baada ya Lamu kuondoka, yeye ndo alikuwa mhusika mkuu wa gizo letu. Mimi ni kiraka, si ndio Kudo? Si ndio? Si ndio Kudo? Lakini nisingeweza kucheza husika mbili katika stage moja, alafu kwa wakati mmoja. Yaani nicheze husika wangu, wakati huo tena nicheze husika wa Lamu pale. Afadhali umetabasamu mama wangu Wagana. Usife moyo mama wangu, litapita hili. Nikwambie kitu. Sisi tuna uwezo mkubwa sana kuwazidi wale, sijui nguvu kazi, sijui nguvu mali. Tunawazidi sana wale.
Wengine wako wapi?
Wagana, sisi binafsi tuko tayari na pia tutakuwa bega kwa bega pamoja nao Bega kwa bega wakati wote ule wa shida na wakati wote ule tutakuwa pamoja na wewe.
Kabisa.
Unajua hata shindano lezi tungeshinda mama.
Kabisa. Wagana.
Ha, Wagana.
Nimesema vunjeni. Tena mumtolee makorokoro yake yote atayakuta hapa nje. Hey, anataka kukaa nyumba yangu bure. Hivi Au mimi nimekuwa mamake, nimekuja kulea yatima hapa mjini. Nasema mtoe makorokoro yake yote.
Bi mkubwa, ina maana umeshindwa kunivumilia japo kidogo tu? Mbona nimekuahidi leo jioni pesa yako uhakika? Usinifanyie hivyo mama yangu.
Tena ukome. Wenzako wanatoka kijijini wanakuja kutafuta maisha, wewe unakuja kutafuta wazazi. Mimi ni mamako. Nimekuzaa mimi wewe. Hey, yaani nakwambia hivi, uje utoe madude yako hapa ndani, utayakuta nje nimekwambia.
Niamini. Leo sitakuwa na mbambamba, jioni nakukabidhi kodi yako.
Tena usipoleta hiyo hela ukae huko huko. Kwanza nasikia hata mashindano yenyewe umeshindwa. Hiyo hela ya kunipa mimi utaitoa wapi? Nimekwambiaje? Nakupa masaa mawili uniletee kodi yangu. La sivyo utakuta makorokoro yako hapa nje.
Sawa. Nashukuru bi. Wakisema wenye nyumba pite mbele na utapita. Si basi tu maisha yangu sasa hivi yana tofauti na kuku, ndio maana naishi kwa kulandala. Naishi kwenye banda kama hiyo.
Sun B on the beat.
Yeah. She. Nadi nadi. Yeah. Ah, baby deka, ah, kwenye moyo wangu na kuweka, ah, tena mikwako sitobanduka, ah. Oh na na na. Nidekeze kama mdori, ukitaka nitafune kakachori, kwenye bedi tukikesha unistiri, ukitaka nizungushe kwenye stori. Nipe tam kidogo, nipe tam chini, yani mimi kwako kamtoto ae. Nipite peku kampoto, yani mimi na the boy kwako nisha come before ae. You my defender na you, mimi nitakupenda wewe tu, bali sitokwenda maibu my wife, oh, my you my defender na you, mimi nitakupenda wewe tu, bali sitokwenda maibu my wife, oh, my asa baby, nipe, nipe, nipelekeshe, nipe, nipelekeshe, nipe, nipe, nipelekeshe, nipe, nipelekeshe, nipe, nipe, nipelekeshe, nipe, nipelekeshe, nipe, nipe, nipelekeshe, nipe, nipelekeshe.
Aha. Magic Voice. Yeah. Yeah. Nipelekeshe kama wainama, tukichoka basi twasimama, nipe zako zile kuchutama, kukuacha naogopa laana, tembeze pasi kali karonado, joto joto mechi kali ya doado, nimeokota tamtam mwembe dodo, embe dodo, basi nyongawe, unipe mpaka nipagawe, hapo kati usigawe, ukawafanya wahuni wanawe, Basi nyongawe, unipe mpaka nipagawe, hapo kati usigawe, ukawafanya wahuni.
Guys, zimeni mziki. I wish mkione kile nilichokiona mimi. Hivi tuna fomu kwa ajili ya mwigizaji mpya kujiunga na Nguvu Kazi Arts Group?
Ni Kama ni boy haina shida. Anaweza akachukua hata nafasi yangu. Kigezo awe handsome tu.
Na kama ni wa kike awe tayari kunizalia. Sura sio kigezo, ila awe na tako.
Sama, sikufuata hizi kejeli. Unajua kwa nini niko hapa?
Ndiyo. Ungenipa nafasi basi ili niweze kusherehekea ushindi wangu.
Hayo sio makubaliano yetu. Nimekamilisha ahadi yangu, nimekamilisha ya kwako.
Vipi kama nikaifanya timu yako ijue kama uliwauza?
Simaanishi hivyo. Pesa zako utapata, lakini inatupasa tuzidi kushirikiana mimi na wewe ili zidi kutunzia siri yako. Deal.
Lakini
Simu itaita kipindi kama nakuhitaji. Wacha mziki.
My wife, oh, my you my defender, love you, nitakupenda wewe tu, mbali sitokwenda maibu. My wife, oh, my
Nipe, nipe, nipelekeshe. Nipe, nipelekeshe. Nipe, nipe, nipelekeshe.
Nipelekeshe.
Nipe, nipelekeshe.
Oh mama.
Nipe, nipe, nipelekeshe. Nipe, nipelekeshe.
Zamani, zamani sana, kabla ya ugunduzi wa chombo cha kutazamia muda,
Sawa.
kabla ya ugunduzi wa chombo cha mawasiliano,
Simu.
kabla ya ugunduzi wa vyombo vya usafiri.
Malikia, tueleze ilikuwaje?
Mfalme, si unakumbuka zamani? Hebu elezee.
Zamani, zamani sana.
Babu, unafanya nini hapo mbele?
Waganga, hatuna mfalme hapa. Nilikuwa nacheza pati yake.
Bado hatuwezi kufanya chochote. Tunahitaji watu wengi zaidi na angalau mmoja katika hili igizo.
Mtu tunayemhitaji zaidi kwa sasa ni Lamu.
Iliyopita si ya waganga.
Ni kweli babu, lakini sidhani kama atakubali kurudi kundini.
Waganga, ni bora kumfata kuongea naye, lakini sio sisi kumsemea. Sisi tunaweza tukasema kwamba hayuko tayari, lakini yeye akasema.
Lakini sio mimi peke yangu, bali kuna mtu naye yuko tayari kuungana na sisi.
George.